Mabadiliko ni makubwa na kama Kisaka alivyozungumza, kuja kwa na kuweka kwetu kwa minara ya DTT imekuwa ni kama kuendeleza hali nzima ya sisi kutaka kuendelea kuboreka. Kwanza kabisa, wakati ambapo Azam ilipokuwa ina ndoto ya kuanzisha au kufungua kampuni ya uzalishaji wa matangazo ya television, tulitaka moja kwa moja tuingie kwenye DTT. Lakini haikuwezekana kwa sababu ya hali halisi, na wenzetu wa TCRA walituambia wakati ule walikuwa wana mpango na utaratibu uliokuwepo wa kuwa na makampuni matatu tu. Kwa hiyo utaona kwamba tulitaka kuingia kwenye DTT kulingana na hali halisi ya utangazaji ambao tunadhani ungefaa wananchi wa Tanzania. Na ndio maana kuingia kwetu katika kupata mabadiliko na tuliporuhusiwa kwa MUX operators vile vile tulifurahia kwa sababu ya urahisi ambao sasa wananchi wa Tanzania wanapata tangu tulivyoingizia katika DTT. Ni kweli kwamba matangazo ya DTH yale ya satellite yana upeo mkubwa, unaweza ukayapeleka, lakini yana matatizo mbalimbali. Kwa hiyo kwetu sisi sasa kwamba tuna miliki aina zote za utangazaji za DTT na DTH. Actually ni tupo labda sisi na wenzetu wengine tu ambao tunafanya hapa nchini Tanzania. Kwetu ni furaha kubwa kwa sababu sasa tunawafikia wananchi kwa urahisi zaidi. Na ndio maana hali hii imetokea katika kipindi hiki ambacho tunaadhimisha miaka hii 10. Kwetu imekuwa ni furaha zaidi kwa sababu tunajiona sasa tuna uwezo wa kuweza kusambaza maudhui yetu bila ya wasiwasi wote.
Sasa
Miaka 10 hii ya Azam TV, mkurugenzi, na safari inaonekana kuendelea kuboreka kila wakati. Nini hasa ambacho Azam TV pia imekuwa ikijitanabaisha kwa watazamaji wake ama wafuatiliaji wake?
Nadhani tulipoingia sisi katika soko la utangazaji tulikuwa tuna dhamira zaidi ya kuwafikia wananchi wengi kwa ujumla. Biashara hii ya Pay TV ilikwisha kuwa tayari na shamiri na watu wako sokoni, lakini tuliona kwamba walikuwa wanalenga zaidi kikundi labda cha watu wa juu. Kwa hiyo sisi tukasema tuingie kule, na ili kuweza kuwapatia wananchi wa kawaida kuweza kufurahia, tulikuwa tumelenga pia kuwa na maudhui ambayo hasa hasa ni hapa pa nyumbani, local content, na ndio maana tuliweza kuvamia sehemu hiyo, na hata pale ambapo tulikuwa kwa wakati mwingine tunatumia content za nje, tulitaka kuziweka katika hali ambayo wananchi wetu wataweza kujua, na tukaingia sana katika mpango wa kuweza kunakilisha sauti na kuweka tafsiri ya Kiswahili katika baadhi ya maudhui ya kutoka nje, na uwezo wetu wa hatimaye tuseme kuingia na kuweza kuharamia michezo ya hapa nyumbani na hasa mpira wa miguu na kuwekeza kwa kiwango kikubwa kumefanikisha sana uwezo ambao tulikuwa tunautaka. Kwa kweli hii ndio ilikuwa ndoto ya wawekezaji. Wawekezaji tangu mwanzo walikuwa wanazungumzia kutaka kuwa sehemu ya maendeleo na mabadiliko makubwa ya soka nchini Tanzania, na ni furaha kwetu katika siku kama ya leo ambayo tuna shughuli yetu hii kubwa ya Mheshimiwa Rais kuja kuzindua mradi wetu huu wa DTT, lakini yanakuja habari ya mafanikio makubwa ya kile ambacho imekuwa ndoto ya wawekezaji. Timu ya Yanga jana imeshinda na kuwa kwa mara ya kwanza kuingia katika fainali ya Afrika.
Naam.
Kwetu ni furaha kubwa sana.
Kabisa.
Imekuja wakati mwafaka, wakati mzuri kabisa wa kusema kweli, kwa kweli uwekezaji wetu huu umekuwa na mafanikio na tunadhani mafanikio yatazidi kuwa makubwa hasa katika michezo.
Kabisa,
10 DaimadamDam.
Azam TV, burudani kwa wote.